Mambo vipi mtazamaji wa BMTV Tanzania? Tuko tena maeneo ya Escape One. Leo tuko na interview mzuri kabisa. Leo tuna bahati ya kukutana na Sam Sasali ambaye tutafanya naye interview ya dakika kadhaa hivi. Kwa hiyo utapata kufahamu mambo mengi kuhusu personal life yake, family, pamoja na mambo mengine mengi zaidi. Au vipi? Kwa hiyo tunaamini tutapata madini mengi na mazuri. Kwa hiyo mtazamaji usiondoke, kaa hapo hapo. Niko na brother Salim Sasali. Karibu sana brother.
Bwana poa, vipi?
Aise, safi, karibu sana BMTV.
Asante sana BMTV kwa nafasi ambayo umenipa ya kuweza kujua mawili matatu kuhusiana na mimi.
Okay. Sawa sawa. Mimi nafurahi kwanza kukuona. Of course umependeza ise.
Nashukuru bwana.
Upo ndani ya jumba linaitwa jumba.
Kazi za tutaka tuwe hivi.
Au vipi?
Kila mtu ana kazi yake ambayo inamtaka apie namna fulani. Kwa hiyo unapozungumza na jamii kubwa kila siku ya Tanzania inakulazimu utengeneze personality. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi kutengeneza personality, ndio maana tuko katika muonekano huu hapa. Kwa hisani kubwa sana mtu wangu wa nguvu anaitwa Sam, yuko kule Mbeya, Mbeya Town pale.
Sawa. Bana Sam, popote ulipo umetisha sana. Hii suti sio ya nchi hii. Bana suti kali sana.
Presenter anaweza akaamua kugeuza yeye kuwa personality, kwa maana tunaweza kuwa fursa. Huyu jamaa nilipokuwa naongea naye kwa nini unifuata mimi? Akasema bro, wewe ukivaa mara moja watu milioni 1 wameona. Katika milioni 1 sitakosa watu 1000 wa kuja kuniunga mkono.
Sawa sawa. Sawa. Bana nilikwambia Salim Sasali ni mtu ambaye ana IQ kubwa sana. Lakini moja kati ya point ambazo ungeweza kuzinyaka sasa hivi ni pamoja na hiyo hapo kuhusiana na swala zima la jinsi yeye alivyojibrand. Umeona? Yeye amejibrand na mtu amemuona fundi akaamua okay, naweza nikafanya kitu fulani hivi kwa Salim Sasali na nikapata market kubwa zaidi. Kwa hiyo yeye amemtumia Salim Sasali kama kioo cha jamii kwamba akivaa kitu chake atapendeza zaidi. Au vipi? Lakini pia na yeye kupitia Salim Sasali atapata wateja wengi zaidi, atapata kulitanua soko lake. Safi sana ise. Sasa tujaribu kuongelea personal life ya kwako wewe mwenyewe binafsi. Ningependa nifahamu majina halisi kamili, yani yale ya vitambulisho kabisa. Vitu kama hiyo.
Majina yangu kabisa yalikuwa kwenye kitambulisho yako matatu. La kwanza linaitwa Samuel, la pili linaitwa Nathaniel, la tatu linaitwa Sasali. Lakini haya ni majina kwenye kitambulisho. Lakini brand name ni Sam Sasali. Hii ndo brand name iko kwenye karibu media zote ninayotumia. Mtu kimuuliza kwamba anaitwa jamaa anaitwa Sam Sasali. Lakini kile kwenye kitambulisho ni Samuel Nathaniel Sasali. Haya ndo majina yangu.
Okay, safi sana. Samuel Nathan Sasali. Safi sana. Okay, mimi nafurahi tena, yani nafurahi tena kuwepo na wewe hapa. Lakini kikubwa zaidi ningependa nifahamu watazamaji wanakucheki kupitia BMTV Tanzania wangependa wafahamu Salim Sasali historia yake kwa kifupi, yani mahala ambako umezaliwa, umeona elimu yako umeipataje, umeona mpaka kufikia hatua hiyo sasa hivi umeamua kujitegemea na you have own family. Okay.
Sasa historia yangu mimi inaga kifupi. Historia yangu yenyewe ilivyo tu ni changamoto, ni historia ndefu kidogo. Lakini mimi nilizaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Miaka mingi kidogo. Mimi ni Mwenga na nilizaliwa Ocean Road wakati huo, na baada ya hapo nikaanza kusoma shule ya msingi.
Sawa sawa.
No, nilianza kusoma kwanza, mimi nimefanikiwa kusoma vidudu. Nilisoma kupitia vidudu pale nimesoma shule moja ilikuwa inaitwa Baptisti, iko pale Magomeni, Magomeni Usalama.
Kupitia hizo. Yeah.
Baptisti niliposoma nursery. Baada hapo nikaenda kusoma shule ya msingi.
Ilikuwa mwaka gani hiyo labda?
Hiyo ni kama mwaka 87, 88.
Sawa sawa.
Yes, vidudu.
Baada ya hapo?
Baada hapo nikaenda kusoma shule ya msingi Makurumla Primary School ambayo iko pale Mwembe Chai.
Sawa sawa.
Nikasoma pale nikamaliza darasa la 7.
Yeah.
Nimesoma Uswazi, shule ya kawaida kabisa.
Sawa sawa.
Baada ya hapo nikaenda kusoma sekondari. Sikufanikiwa kuchaguliwa, kwa hiyo nikaenda kusoma private. Kutoka form 1 mpaka form 4 nimesoma shule 5 za sekondari tofauti.
Sawa sawa.
Ya kwanza nilianza kusoma ilikuwa Mbeya, inaitwa Lutengano. Nikatoka Lutengano nikarudi Dar es Salaam nikasoma shule inaitwa Makongo High School, hizo kina Babu Chacha na Afande Miraji.
Okay.
Nikatoka Makongo nikaenda kusoma Kenya, shule ya kwanza inaitwa Kambu.
Sawa sawa.
Nikatoka Kambu nikaenda kusoma St Valentine Boys. Hii ilikuwa ni mchanganyiko. St Valentine mchanganyiko.
Yeah.
Nilipotoka St Valentine nikarudi Tanzania, nikaja kumaliza form 4 Air Wing Secondary School. Kuna mambo mengi hapo yametokea hapo, kwa sababu mimi form 1 mpaka form 4 nimesoma kama miaka 5 hivi. Kuna shule ambazo nilipewa suspension, kuna shule zilikuwa kwa ajili ya utukutu na fujo.
Sawa.
Kwa hiyo uzuri nikamaliza form 4 vizuri, nikaenda form 5, nikasoma shule moja inaitwa Mwenge Open Academy.
Sawa.
Nikamaliza form 4, form 6. Baada ya kumaliza form 6 nikaingia mtaani kusubiri matokeo. Kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2003 mimi ndio nikaanza kutangaza, nikaingia kwenye media. Hapo nikiwa nimemaliza form 6 nataka kwenda chuo.
Okay. Swala la utangazaji ilikujaje? Yani uliambiwa na watu kwamba unaweza kutangaza au wewe mwenyewe tu ile passion ukasema do mimi naweza kufanya kitu fulani?
Vichekesho, kuimba, yani ndio ile sanaa actually. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama karibu shughuli zote mimi ndio nilipanga kuongoza kama MC.
The entertainer, yani kwa kifupi.
Yes. Ile entertainment sector mimi ndio nilikuwa vizuri pekee kwa masomo na nilikuwa naandika. Kwa hiyo by then nilikuwa nafanya sana stories za gospel.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mtu mkubwa sana kwenye gospel. Akina Millard Ayo wanakuja, mimi amenikuta kwenye game. Kwa hiyo nilikuwa nimeanza by then nilikuwa kuna kina michuzi sijui nini, lakini ilipokuwa ikifika gospel, yani mimi bongo nje ya bongo wanafuatilia Sam Sasali.
Sawa sawa.
Ikafika mwaka 2011 ndio mwaka ambao sitausahau. 2010 kulikuwa kuna kitu kinaitwa Tanzania Gospel Music Awards. Kulikuwa kuna tuzo za muziki wa Injili ambazo zilikuwa zinaandaliwa na Tanzania Gospel Promoters, na kati ya watu waliokuwepo katika ile timu walikuwepo Ruge Mutahaba. Kwa hiyo mimi nikaitwa kama ndo mbaya kwenye social media. Kwa hiyo akauliza Ruge, akauliza hivi kwenye gospel nani mbaya kwenye social media? Akamwambia
Mkali.
akamwambia kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Sam Sasali. Yuko hapa? Akamwambia jamaa anafanya kazi tu, lakini kwa mimi siku nimetoka job smart, nikaenda zangu kwenye kikao.
Ndio.
Wakanielekeza pale na nini, nikamwambia bwana haina noma. Mimi nikaenda nao sawa.
Sawa sawa.
Mpaka ile game ikaisha. 2011 mimi nikapata idea ya kutengeneza kipindi cha TV.
Okay. 2011.
2011.
Sawa sawa.
Kwenye ile timu ile ya Tanzania Gospel Music Awards nilikutana na mshikaji wangu anaitwa Jimmy Temu.
Jimmy Temu.
Yes. Yeye wakati huo alikuwa Praise Power. Na aliingia kwenye ile kamati kwa sababu ni mtangazaji.
Okay.
Mimi nilikuja kuingia kwenye kamati baadaye kwa sababu nilikuwa ni mtu wa blog. Kwa hiyo tukakutana baadaye, tukaonekana tunaelewana, tukatengeneza idea ya kipindi cha TV. Kiukweli kabisa kile kipindi kilikuwa kiendi Clouds.
Kilikuwa kinaelekea wapi?
Kilikuwa kinaenda TV nyingine kabisa. Kilikuwa kinaenda East Africa.
Kwa nini sasa uliamua kisiende Clouds?
Exactly. Baada ya kutengeneza kipindi, tutengeneza demo kila kitu. Tukasema tukipeleke East Africa.
Yeah.
Lakini tukawa tunaenda Ruge tulikuwa tumeshaanza naye mahusiano, tushakuwa naye kwenye timu yani. Na kwa siku moja jamaa kugundua mimi ni mbaya sana kwenye blog, akaniambia mwanangu, unaweza badili ya hii kuwa visual.
Okay.
Itoke kwenye blog iende kuwa TV.
Sawa sawa.
Sasa nilipokuwa nimetengeneza kile kipindi, baadaye tu akili ikanijia ikaniambia kwa kwanza nikaongee na Ruge kwa sababu ndo niongea naye mwanzoni, nione ataniambiaje kama iko fresh au vipi.
Okay. Yeah.
Kaambia poa. Kipindi kikaja nikampelekea Ruge, kaniambia kipindi kiko bomba lakini production poor. Idea iko vizuri lakini production poor.
Baada ya hapo Ruge alikupa, yani alikupatia msaada gani?
Akaniambia ananiunganisha na TV manager, naye angalia tu comment zake. TV manager akatoka kwa anaitwa jamaa anaitwa Wasiwasi Mwabulambo. Nikaja nikaonana naye, jamaa akaitisha timu ya TV wote, editors, presenters nini, kwa ajili ya kuangalia demo, watoe comments zao.
Sawa sawa.
I say siwezi kusema kwamba ile evaluation ilikuwa nzuri. Evaluation ilikuwa mbaya.
Mbaya.
Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa sijasomea productions. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu vingi kutokana na experience ya kwangu mwenyewe za mtaani mtaani. Kwa hiyo jamaa wao ni wabobevu katika mambo ya media. Kwa hiyo walinichana. Clouds pale huwa wanachanana, wakanichana kabisa, wakaniambia bwana, hii hamna kitu hapa. Hii idea haiwezekani nini na nini. Nikatoka pale mimi niko very disappointed. Nakumbuka issue kubwa zilikuwa tatu. Kwanza production poor, cha kwanza.
Cha kwanza. Okay.
Cha pili wakasema tunafanya presentations bila kufocus kwenye kamera. Una present unaangalia angalia huko, hauna ile focus au communicate na hadhira. Cha tatu wakatuambia kuna technical problem kwenye production. Sisi tulikuwa tunapresent mimi na Jimmy. Jimmy ni mrefu, mimi ni mfupi. Kwa hiyo ukitaka kuseti kamera Ukinipata mimi Jimmy unamkosea.
Bwana.
Ukimpatia Jimmy mimi unanikosea. Yaani unakuta kwa hiyo shot inakuwa ni inakata, yani lazima ikate.
Inakatikata.
Unless tuamue kukaa kwenye presentation. Na sisi tukafanya kuifanya show ambayo watu wanasimama. Kwa hiyo technically tukakosa, jamaa akatuchana hapo.
Sawa sawa.
Kosa la pili tena kwenye kifundi, mimi na Jimmy tukisema pamoja. Jimmy ni mweupe, mimi ni mweusi. Kwa hiyo unapofanya setup ya white balance, yani unajua kuna kitu unakikosea tu katika mimi na Jimmy.
Of course.
Kwa hiyo ikawa a little bit changamoto. Mimi nikatoka zangu kwenye ile meeting nikamwambia kabisa Jimmy, mimi sitaki tena mambo ya TV haya.
Ulikata kabisa tamaa.
Sikakata zangu tamaa. Nikaenda zangu kuongea na tukarudi kuja kumpa feedback Ruge. Tulienda kumpa feedback Ruge, akatuambia kwamba wamesemaje? Kabla bosi, sisi kwa kweli hatutaki kurudi tena kule kwa sababu wametuchana. Wamesemaje? Wamesema kwanza atuangalie kamera. La pili wamesema production ni poor. La tatu wamesema kuna technical problem. Ruge kwa hiyo akasema, kwa hiyo kama sisi turudi tena. Akasema sio, ni ujinga. Kama wamesema focus camera, tengeneza demo ya pili una focus camera.
Sawa sawa.
Kama walisema technically mnapishana mweupe mweusi, mmoja apige linki mtaani, mwingine yuko studio. Kwa hiyo huko studio anatengeneza cue in ya mshikaji. Kwa hiyo unakuwa na shuti mbili.
Sawa sawa.
Hamwezi kufanya, sio lazima mfanye yote sehemu moja. Wewe uko studio, fanya kama uko studio, unaweza bwana Uncle Jimmy alikwenda mtaani akazungumza na watu watatu. Hem, tumsikize Uncle Jimmy. Shoti mbili hizo tofauti kabisa. Kwa hiyo mnakuwa mmesolve hiyo tatizo. Kuhusiana na issue ya kwamba sijui hizo zingine, rekebisha. Ukiona mtu kwenye maisha amefanikiwa, sio alijaribu mara moja tu ikaisha, amejaribu mara nyingi. Wewe umeambia mara moja tu umekata tamaa. Kwa hiyo tukaenda kuchukua ile makosa, tukaenda kuyasahisha. Tukatufocus camera, tukaangalia kamera. Tulikuwa sijui tuna production poor, tukatafuta production nzuri. Tukaambia sijui tu balance, tuka hivyo tukaenda. Na mimi sasa nilikuwa napenda tatizo lingine, naongea haraka haraka kama natangaza mpira. Kwa hiyo kama natangaza haraka haraka, ongea haraka haraka, punguza kuongea, ongea taratibu, punguza speed ili watu wakuelewe. Ujue una communicate na watu. Kwa hiyo ikabidi nicheze. Tulipotengeneza demo ya pili, Mabulambo akatuambia safi. Kwa hiyo show inaweza ikawa inaanza Jumapili ijayo.
Kwa hiyo huo ndo ukawa kama mwanzo wa Salim Sasali kuanzisha kipindi chake akiwa pamoja na Jim. Ehe. Sasa tujaribu kurudi nyuma kidogo. Na nataka uniambie hapa kuhusiana na mara ya kwanza wakati unapelekwa pale kutangaza. Umeona? Kuna yani experience ilikuwaje kwa siku za kwanza yani? Wakati wewe najua kabisa ulikuwa huna experience na hicho kitu. Yani ulipitia changamoto zipi pale yani mpaka ukakaa ukaja ukakaa sawa sasa ukasema okay, kumbe I can do this.
Kwanza jana ndo nilikuwa naangalia show yangu ya kwanza kabisa. Jana nilikuwa naangalia show yangu iko YouTube. Nilikuwa naangalia show yangu ya kwanza kabisa YouTube, nikawa ninacheka. Lakini kuna vitu vichache ambavyo siwezi kuvisahau. Kwanza ni experience ya TV.
Sawa sawa.
Unajua TV ni TV, lakini unapokuwa unaona kwamba hii show inakuwa Clouds TV, hiko ni kitu kingine tena ambacho unatakiwa ukizingatie kwamba hii show inatakiwa iende.
Sawa sawa.
Lakini mbili, tuliambiwa changamoto kubwa sio kuwa na kipindi. Changamoto kubwa kuwa na consistency ya kipindi, kwamba ubora wake unazidi kuboreka kila siku.
Yeah.
Hiyo idea iweze kuishi miaka 10, iweze kuishi miaka 15.
Sawa sawa. Yani isiwe kila siku unazungumzia the same content.
Yes, sio content ile minne ni bado inadumu na bado ikawa iko hot.
Yeah. Baadaye na bado hii inadumu. Iko hot yani. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Na experience nyingine ambayo nilipata siku ile ya kwanza kabisa kuangalia jana clip yangu ambayo sitasahau mpaka leo, nilipokuwa siku ya kwanza kabisa tuna record, ilikuwa ni tuna kipindi kilikuwa recorded, hakikuwa live. Kwa hiyo kulikuwa kuna timu ya watu, technical people.
Yeah.
Nakumbuka alikuwepo Mebu, alikuwepo Wasosi Mabulambo, walikuwepo na makameramani wengine na jamaa wa TriCaster. I say ile experience ilikuwa ngumu sana kwa sababu cut, anza upya, cut, anza upya.
Anza upya. Bwana.
Hapo zilikuwa nyingi sana. Sasa nyingi kwa sababu ya ile hofu kwamba nitaweza, nitafanya nini, lakini haikuwa rahisi kwa mara ya kwanza.
Okay.
Hiyo mimi haikuwa issue kubwa sana kwa sababu hii idea nilikuwa nimedevelop.
Yeah.
Experience yangu mbaya lakini nzuri ilikuwa ni mwaka 2014. 2014 mimi niliamua kuacha kazi. Mimi niliacha kazi nikiwa head of department wa HR Smart.
Okay.
Nilikuwa mtu mkubwa tu.
Nikaamua kuacha kazi kufanya passion ya kwangu. Wakati nimeshapata vikosi vidogo vidogo hapa vya kwenye media in job training kwa ajili ya kuniwezesha. 2018 nilikuwa nimeacha kazi, miezi mitatu baadaye bosi Ruge Mutahaba siku moja alinipigia simu. Akaniambia Regina Mwalekwa anaenda TBC, anaenda BBC. Na kuna kipindi kile cha 360 asubuhi unatakiwa kuja kufanya replacement ya Regina Mwalekwa. Ile siku ndo niliumwa.
Bwana. Of course safari ni ndefu kidogo, lakini moja kwa moja tutapata yote kutoka hapa hapa ndani ya BMTV Tanzania. Tuko bado na Sam Sasali, tuko naye, lakini anajaribu kutupa safari yake kidogo alikoanzia mpaka huko ambapo hapa alipofikia sasa hivi. Of course ni safari ndefu, lakini katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Endapo kama yeye mwenyewe angekuwa amekata tamaa, nadhani hata hapa usingefikia bro. Yeah. Lakini
Siku hiyo ndo nikamwambia Ruge, nikataka baada ya kukata kuongea maelezo akakata simu. Mimi ndo nikaanza kushikwa na tumbo la kuhara. Nikasema mimi nadhani hapa nilipo ndo niko vizuri zaidi kuliko kule.
Yaani unaona anakupa mtihani mgumu sana kuelekea sehemu nyingine ambayo wewe ukuwa umejiandaa.
Lakini sasa nikajiuliza, what if ndio fursa ya kuelekea na kutaka kwenda?
Ya kutoboa kwa mfano.
Yes, yani hii ndo tobo nilikuwa nalitafuta muda mrefu, ndo hili hapa. Alafu limefika na likimbia. Hivi kuna siku nyingine nitakuja kupewa tobo? Ni mara 10 nijaribu niharibu, ionekane kwamba niliharibu, nikatolewa, kuliko nikakimbia kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo shaka mimi nikaja Clouds, nikaonana na bosi, bosi akaniambia wewe uje mapema uangalie kipindi, uone unavyofanya. Baadaye nilikuwa Addison Kamoga pamoja na Kija. Changamoto ilikujaje? Kile kipindi ni kikubwa sana.
Sawa sawa.
Yaani 360 ni kubwa. Unapoangalia vipindi vya TV Clouds, kile kipindi kikubwa pengine namba 1.
Ni kweli?
Jambo la pili, mimi nilikuwa naenda kukava mtu ambaye ametoka. Yaani unapokuwa unafanya presentation kuna kichwa tayari watu picha ya mtu fulani presenter wanayo.
Ya.
Kwa hiyo unaenda kukava nafasi yake. Changamoto ya tatu ingekuwa tu unaenda kumkava mshikaji wa kawaida ni poa. Unaenda kumkava Regina Mwalekwa.
Bwana. Unapozungumzia Regina Mwalekwa ni mtu mkubwa sana kwenye media yani.
Mkongwe sana kwenye tasnia ya habari. Huyu mtu ameanzia Radio Tanzania.
Bwana.
Ametoka Radio Tanzania ameenda ITV. Ametoka ITV amekuja Clouds.
Kwa hiyo amepitia media nyingi kidogo.
Ndio maana yake. Alafu ametoka Clouds, sio ameenda nyumbani, ameenda BBC. Alafu ndio kakaa kiti chake.
Si mchezo, of course lazima utakuwa na shaka kidogo, yani utakuwa na hofu kwa vile yani unachukua jinsi gani, yani unajaribu kumwangalia yule mtu ambaye alikuwepo ile sehemu na wewe sehemu ambayo unaenda kuicover. Yani kuna hofu fulani ambayo unajiuliza mwenye, yeah, can I fit sehemu ile? Umeona? Lakini nahisi kwako haikuwa ngumu sana kwa vile wewe mwenyewe
Sio kwamba ilikuwa ngumu, ni kweli nikiri kwamba ilikuwa ngumu.
ilikuwa ngumu.
Kwa sababu kibinadamu nilikuwa nafikiria hivi BBC kumbe wanaangaliaga, ndio maana walimuona.
Okay.
Na kuna watu huwa wanaangaliaga kile kipindi. Changamoto ya pili ikaingia kwenye hiyo issue 2014 mwishoni 2015 tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi. Mimi ndio nimeingia kwenye show. Nchi ilikuwa ina tension.
Kubwa sana.
Mimi ndio naingia. Alafu segment iliyopewa mimi ni ya magazeti.
Hey bwana.
Kwa hiyo magazeti pale ndio kuna issue za Ukawa, kuna issue za CCM, kuna issue za nini na nini, wanataka udadavue pale. Kwa hiyo mwisho siku sasa ngoja nijaribu. Kwa hiyo nikaja dada Regina akanipa training, kwa hiyo nikaingia nikaanza kukaza mwanaume. Nikakaza nikakaza nikakaza. Baada ya hapo sasa nilikuja kugundua kwamba ninachokifanya ni kikubwa sana. Mwaka 2016 kama sio 16, yes, sio Oktoba, yes, mwaka 2016 katikati hapo.
Ya.
Siku ambayo Mheshimiwa Rais alitupigia simu kwenye kipindi nikiwa na Hudson Kamoga pamoja na Baby, akasema katika fans wanaofuatia kipindi mimi ni mmoja wapo, na akanitaja kabisa, akamwambia Sam Sasali, mimi wewe unanichekesha sana.
Okay. Bwana.
Kile kitendo kilinisababishia kwanza nikagundua kumbe ngoma sio ya kitoto.
Sio kitoto, yani wewe mwenyewe unajaribu kujipa yani ile furaha zaidi kwamba kumbe na mimi naweza kufanya kitu kama hiki, afu mtu mkubwa ambaye sikutegemea hata siku moja angejaribu kunifikiria kwamba mimi nafanya vizuri, lakini ameappreciate kazi yangu. Of course lazima Kuna hali fulani hivi ya kujiongezea power mwenyewe, ile self confidence inazidi. Kwa hiyo baada ya hapo ilikuwaje?
Changamoto kwanza ikaibuka hapo. Mimi kati ya vitu ambavyo Mungu alinijaliaga ni kutokuwa mnafiki.
Okay.
Yaani mimi kuwa mnafiki siwezi.
Uwezi. Wewe unamchana mtu live.
Yaani kama naona hii sio sawa, hii nakwambia mwanangu hii sio sawa. Nia yangu ni njema. Yaani mimi sina ambacho nataka kutoka kwako. Nakwambia bwana hii mwanangu hii sio sawa. By then mimi ilikuwa mimi kwanza sisi ni game changer, sisi tulichokifanya. Sisi tulifanya kati ya vision tulizokuwa nazo. Asubuhi watu huwa wanamkaga na stress sana, ameenda kulala na mawazo. Asubuhi usimpe story ngumu ngumu.
Ni kweli.
Mpe story laini laini, chagiza. Mtu sio kwamba tu anapata taarifa, sio kwamba anaelimika, lakini pia anaenjoy.
Sawa sawa.
Sasa huyo kiungo ndo wewe hapo ndio ufanye hiyo kazi. Kwa hiyo nipewa kazi ya kuzungusha kuhakikisha show kwamba show inakuwa entertainable.
Haiboi yani kwa kifupi.
Yaani mtu akikusikiliza yeye, hata kama yeye anawaza ile jambo kwamba ni kubwa, maisha sio kubwa kihivyo. Hii bora kuna watu kibao huwa anafanya. Kwa hiyo hiyo ndio role nilikuwa nimepewa. Issue ikaja sasa baada ya ile simu kwamba hivi siku ikitokea kwenye gazeti kuna issue ya rais, nitamkunguta tena au nitakuwa naona kama ananiangalia. Lakini nikasema amenikubali kwa sababu ya kumkunguta. Nikibadilisha nitakuwa nimepoteza, yani nimepoteza identity, nimepoteza kitambulisho changu. Mimi niendelee kama kawa, ninyoshe. Kwa hiyo kitu ambacho sio cha kweli, sio cha sawa, nitasema kwa namna moja ama nyingine, nitaeleza kwamba hili jambo sio sawa. Basi baada hapo tumeendelea, lakini sasa changamoto ikaja kukuza show. Show imekuja kuwa kubwa sana. Na katika muda mfupi ambao sisi hatukutarajia. Sio tutegemea baada ya miaka 5, baada ya miaka mingapi ndio ikaja kuwa kubwa. Lakini sasa hivi ndo the leading show number 1 ya asubuhi Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa kila nyumba inaangalia 360, kuna changamoto kubwa sana kwamba maisha yako ya kwenye show unayoyaongea ndio unayoyaishi, unavyovaa ndivyo ambavyo unatakiwa uonekane. Kwa hiyo unajikuta sasa unalazimika kuacha baadhi ya vitu au kutofanya baadhi ya vitu au kufanya vitu vingine ili kukuza brand. Na Clouds wana issue, hawatengenezi watangazaji. Clouds wanatengeneza brand. Kwamba wewe kila unapotembea ujue wewe ni Sam Sasali, wewe unapokwenda unapopote unapotembea una represent Clouds Media Group. Kwa hiyo utakachoharibu Clouds imeharibu. Na makampuni ya kuamini. Yaani ukienda kuambia tu mimi issue yenu mimi naweza kuibeba, waone ulivyo unayoyaongea, ulivyovaa, unaweza kubeba issue yao.
Sawa. Kwa kifupi labda ningependa ujaribu kutuambia yani kitu gani ambacho ulikijaribu kuachana nacho ili mradi tu ukuze ile brand yako kama Sam Sasali.
Kwanza mimi ili kuweza kukuza brand niliacha vitu vikubwa vitatu.
Cha kwanza.
Cha kwanza mimi nilikuwa napenda sana ni kuzurura zurura. Najua mimi nimekulia Uswazi, ile ni mtoto wa Uswazi.
Afu nasikia ulikuwa mtukutu sana wewe.
Yaani hiyo cha mtoto. Mimi niliosoma nao mpaka leo hivi hawaamini. Kama mimi naweza kugeuka kwa mtu wa maana na familia, huwa hawaamini. Unaelewa?
Na cha pili?
Kwa sababu kuna watu ambao mimi nilisoma nao niliwaibia.
Bwana.
Niliwaibia sijui sukari, sijui maandazi kwa mama zao. Mimi nilikuwa naiba. Siwezi kudanganya. Na kwa hiyo nilikuwa mtu wa hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo ule utukutu, ile hali ya kukaa na kila mtu nini na nini, baadaye ibidi niache. Kwa sababu kubwa, ina sababu zake. Katika kukuza brandi tunasemaga you should not be available. Yani kama ni mwanamuziki kila show umeenda, hadi show 3000 umeenda. Lakini watu wakuone wewe ni adimu. Yani unasema ukisikia jamaa anapiga show leo, ngoja bana jamaa hajapiga show siku nyingi sana, ngoja niende. Kwa hiyo usio available. Yaani mtu anakuambia tu bro uko wapi? Niko hapa nakusubiria. Wanakuambia wewe mshikaji, yaani ukimpigia simu tu ukaja.
Yupo tu, yupo tu.
Yaani yupo yupo. Kwanza mtengeneze kuna mazingira kwamba kukuza brand ni kazi. Kwa hiyo cha kwanza kusema kwamba usio available kila mahali. Kuna maeneo ambayo lazima uende, kuna maeneo ambayo usiende. Na kuna maeneo mengine si kwa sababu ya kukuza brand, kuna maeneo mengine yana mtazamo wa kisiasa. Kuna maeneo ambayo ukienda unaonekana pengine CCM au Chadema. Kesho ukija kuongea unasema jana aliingia Chadema yule. Kwa hiyo unabidi mtu akitaka kukuambia kutana naye public places, vitu vya namna hiyo. Kitu kingine kuacha kuandika kwenye social media. Wakati huo nilikuwa naandika kama Sam Sasali ambaye sio brand. Lakini unapoanza kuwa brand, unajua unachokisema wewe kinaweza kugawa nchi, kinaweza kujenga nchi. Kwa hiyo ilibidi sasa kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa napenda kuviandika vya kwangu, ikabidi niache kuviandika.
Mfano nilikuwa napenda kuandika maisha yangu, nini na nini hivyo.
Na hivyo vyote ulikuwa unaviandika kwenye blog yake.
Kwenye blog na Twitter, Facebook, Instagram nilikuwa naandika. Ukishaanza kuwa brand, kuna vitu utaanza kuvireserve.
Okay.
Mfano, kama unaonyesha picha za watoto wako, naishi sehemu fulani, unavyoongea kila watu ni marafiki, wengine ni maadui. Kwa hiyo unawatengenezea urahisi wa kujua kushughulikia kuanzia wapi. Unaelewa hapo?
Sawa sawa, wanasema njia rahisi ya kupambana na adui yako, kwanza mfahamu vizuri. Kwa hiyo yani hiyo itakuwa rahisi sana wewe kupambana naye. Kwa hiyo baada ya hapo ilikuwaje?
Kwa hiyo kwangu mimi kabisa naweza kuandika vitu ambavyo ni sensible. Yaani vitu ambavyo vina maana, vinajenga. Mimi nikachagua njia. Njia moja hapo ni kuambia mimi nikaangalia ambavyo nilihustle, nilikopita, ikabidi nianze kuandika most of the time inspirational kwa watu kwamba inawezekana, it is possible. Mtu kuna vitu vya kuviangalia. Mimi kwenye maisha nimejifunza, kuna makosa ambayo mimi niliyafanya, sitamani wengine wayafanye. Kwa hiyo kwa sababu ninasomaga vitabu, naangaliaga movies, nafanya nini, huwa nina akili ya kudevelop jambo. Kwa hiyo nikaandikaga hizo story. Lakini baadaye mimi napendaga kufurahi. Kwa hiyo kwenye social media kama watu wanapost vitu serious. Kwa hiyo mimi nikaonaga vichekesho mahali, na post vichekesho kwa sababu inakuwa vimenifurahisha hivyo. Lakini nikaacha tena kwa sababu kuna mambo ambayo unaweza kaandika yakaumiza Waislamu au yakaumiza Wakristo.
Yeah.
Kuna mambo unaweza kaandika yakaumiza CCM ama Chadema, yakala mlango wa kisiasa. Kuna mambo unaweza kaandika ambayo sio kwamba kila jambo unalijua ukweli wake lazima uliseme. Zamani kwa sababu nilikuwa najua na nalisema. Lakini hata kama leo ninajua wewe umekula rushwa, leo nikiandika mimi Sam Sasali nitaambiwa nithibitishe.
Sawa sawa.
Na pengine uthibitisho sina, ila mtu aliniambia ninamwamini.
Okay.
What if akaniruka? Na kama unaongea siri siri nyingi, na mimi kama mtu wa habari kuna taarifa nitazikosa.
Kweli.
Na mshikaji ukimwambia yule kesho kashakuandika, kashakupost. Kwa sababu kuna vitu vingi sana niache kuvifanya ambapo zamani kwa naonaga kwamba ni poa tu.
Wewe ngono uchukulia ile kawaida kwamba mbona kawaida tu nikiposti hiki.
Kawaida. Kwa hiyo nianze kubadilika kwa sababu unapoandika mimi hata uwezi kujua nani anakufuatilia.
Sawa sawa.
Pengine hata serikali inakufuatilia. Unaweza kaandika kwa sababu unaamua. Zamani nilikuwa nawachana tu. Lakini mwisho wa siku unachana pale unauliza una uhakika? Yaani kofa anakupigia simu anakuuliza una uhakika ulichokiandika?
Sawa sawa.
Kwanza mimi kuna mwana kaniambia, mwana vipi? Utaitwa pale kwenda kujielezea. Kwa hiyo ikaanza kuwa sensible baadhi ya vitu. Cha tatu, nilipunguza sana kukutana na kila mtu, kwa maana ya kwamba ukihitaji saa moja, ukihitaji saa mbili, tukutane unapopataka wewe. Mimi ningechagua mahali nataka tukutane sehemu ambayo ni wazi. Nilijifunza kwa rafiki yangu kama Jerimuro, aliyopata kashfa ya rushwa. Mimi ulikuwa ukiniita kila ukiniambia bwana kuna dili, nikajua maisha ndio nimetoka hapo. Lakini what if unapokwenda kwenda kusakizia mlungula, what if anakupa mzigo, picha zinapigwa, vitu vya namna hiyo. Kwa ikabidi nianze kuwa discipline sana na vitu vyangu. Watu ninaochati nao, nini nachati nao, kwa sababu siku hizi maisha yanabadilika. Unachati na mtu unaweza kutoa, unachukulia utani, ghafla mwanangu anakuta Instagram. Na mimi nina familia, nina mke na watoto. Sasa inawezekana mimi ninavyochati na wewe ni mshikaji tumesoma wote. Ukilipost kule Instagram, mke wangu haja kugundua, da, jamaa kumbe mtu watoto zile sana. Hivi na hivi na hivi. Unakuta sasa una kazi nyingine umeharibu nyumbani. Kwa hiyo watu mnaochati nao huwezi kujua unachati na nani. Mtu anaweza kuuliza bwana, hii kuna issue bwana ya Magufuli hapo mwanangu vipi? Inawezekana unajua ukweli kabisa hilo jambo. Lakini kumbe jamaa pengine usalama.
Yaani anajaribu kukudodosa dodosa tu ili mradi yani.
Ajua unajua kiasi gani. Sasa wewe ukatiririka mwanangu, ukajua huyu ni fani, huyu ni shabiki wangu. Ukatiririka titi. Kesho yako unasikia pingu je.
No.
Kwa hiyo ukitaka tuchati, ukitaka tuwasiliane, naambia tukutane. Tuongee.
Face to face. Sawa sawa.
Mambo sasa tuchati tuwasiliane kesho, haya maandishi yalikuwa kwa ushahidi mzuri sana. Na mimi ndo sitaki litokee kwenye maisha yangu. Kwa kuna vitu ambavyo kwa kama sikujui, hatufahamiani, naomba tu njoo Clouds. Pale kwangu ni sehemu salama kabisa. Clouds sina muda sijui basi tukutane sehemu ambayo ni public. Yaani uwezo kuna bwana njoo nitakupa hotelini chumba namba 8. Sijui umeweka nini mule.
Ya, ni kweli kweli.
Na unajua katika hizi kazi zetu hujui nani unamfurahisha nani unamuumiza. Inawezekana kuna jambo ukaliongelea vizuri sana.
Kweli?
Katika kuelezea vizuri kumbe ukawaumiza baadhi ya watu. Nitatoa mfano. Kama sasa Dar es Salaam kunaendelea bomoa bomoa. Bomoa bomoa kweli. Serikali imekubali, imeridhia. Lakini wewe ndo mwandishi uko pale unaongea pale mtangazaji. Ukaongelea upande wa serikali bomoa bomoa ile pale. Alafu ukuwahi kuwaza hivi ingekuwa babako mzazi au mama yako mzazi nyumba ya urithi ya kwenu imebomolewa, ungeongea vile vile? Kwa kuna wakati inabidi ujivike uhusika, Uliangalia jambo katika upande wa pili. Ukishaliangalia jambo katika upande wa pili, hekima inachukua mkondo wake. Kwa hiyo utakuwa selective nini unachokiongea, nini unachokizungumza na nini unakifanya, kwa sababu kuna wakati inawezekana unaoliongea ni kweli, lakini kuna mioyo unayoiumiza kwa sababu tu kuzingatia hekima katika kuzungumza katika kazi yako. Kwa hivyo
Yeah. Okay, ni kweli kwamba anachokizungumza, unapojaribu kufanya jambo, jaribu kujichukulia wewe personal, take it personal. Yani jaribu kufanya kwamba je, ningekuwa ndo mimi kitu fulani na kimefanyika, afu mtu fulani ananifanyia hivi, ningejisikiaje?